Tukiangazia uadui wake dhidi ya Ahlul Baiti katika kitabu chake Minhaju Sunna, tutapata ametilia shaka hata Uislamu wa Alimamu Ali bin Abi Talib. Ukisoma kitabu chake hiki ambacho kwamba kinaitwa Minhaju Sunna, ambacho kwamba hakikatan ilibidi kiitwe Minhajul Bid'a. Minhaju Sunna katika mujalladi wa 7 chapa ya Darul Hadith ukurasa wa 87 yosema Ibn Taymiyyah, hiki kitabu alikuwa yuamradi al-Imam Ibn al-Mutahhar al-Hilli, kaandika kitabu kuhusu masala ya imama. Kwa hivyo akaandika kitabu chake hiki kumradi Ibn al-Mutahhar. Hatupo katika kueleza ni nani ambaye kwamba yupo katika sawa, ni nani hayupo katika sawa. Tupo katika kujadili ibara za Ibn Taymiyyah. Ibn al-Mutahhar alitumia aya hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala isemayo was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun. Ametumia aya hii kuthibitisha ubora wa Alimamu Ali bin Abi Talib kwa sababu yeye ni katika watu wa mwanzo wa kusilimu. Sikiza Ibn Taymiyyah alipokuja kujibu sasa. Asema qauluhu, kauli yake, yani kauli Ibn al-Mutahhar, wa hadhihi al-fadila, na fadila hii ya kwamba Ali bin Abi Talib ndio mwanzo kusilimu, lam tathbut li ghairihi min as-sahaba, haikuthubutu kwa asiyekuwa yeye, kwa wengine wasiokuwa yeye miongoni mwa masahaba. Ibn Taymiyyah asema mamnuun, hili limezuiliwa, haliko hivyo. Taban hakuna neno. Asema fa inna an-nasa, hakika watu, mutanazi'una, wamezozana, fi awwali man aslama, nani wa mwanzo kusilimu? Faqila, kukasemwa Abu Bakri awwalu man aslama, Abu Bakar ndio mwanzo wa kusilimu. Fahuwa asbaqu islaman min Ali, basi ndio aliosilimu mwanzo kuliko Imamu Ali kulingana na kauli. Taban hakuna neno. Waqila, na kumenenwa inna aliyan aslama qablahu, hakika Ali amesilimu kabla ya Abu Bakar. Lakini Ali kana saghiran, alikuwa ni mdogo. Iltafitu jayidan. Wa islamu sabiyi, na uislamu wa mtoto mdogo, fihi nizaun baina alulama. Subhanallah, a'udhu billahi minan nifaq. Asema kuna mzozo katika kuswihi uislamu wa mtoto mdogo kwa wanazuoni. Hatuko katika kueleza ya kwamba al-Imamu Ibnu Abdil Barr katika wanazuoni wakubwa wetu Ahlus Sunnah wal Jamaa, katika kitabu chake Al-Isti'ab amerajihi kwamba al-Imamu Ali bin Abi Talib mtume alipotumilizwa alikuwa na miaka 13. Sasa 13 ni kitoto kidogo hicho. Sema wala nizaa, wala hakuna mzozo fi anna islama Abi Bakri akmalu wa anfa, ya kwamba Uislamu wa Abu Bakar ndio ulikuwa uko kamili na wenye manufaa. Kwa hivyo mpaka hapa ashatwambia kwamba Uislamu wa Alimamu Ali bin Abi Talib haukuwa kamili kwa sababu kuna mzozo katika kuswihi Uislamu wa mtoto mdogo. Taban, unajua hapa amechanganya mambo ili kutaka kumtia mchanga wa macho Muislamu wa kawaida asiyekuwa na maarifa. Ukirejea katika vitabu vya fiqh kulikuwa kuna mizozo ya fuqaha kuhusiana na watoto wa makafiri wale katika zile futuhati ziitwao alfutuhatul islamia. Je, wale watoto mathalan wamekufa katika zile vita, je watazikwa katika makaburi ya Waislamu, hawatozikwa, wataswaliwa, hawatoswaliwa? Kauli za ulama zilikuwa zahusu hao, lakini kazitoa kule kaja kumtabikisha Imam Ali. Taban ni unafiki tu. Asema kisha وأسبق على الإطلاق على القول الآخر فيقال علي، فكيف يقال علي أسبق منه بلا حجة تدل على ذلك. طبعا hayo yote ni maneno ya kinafiki kwamba kwa nini mseme kwamba Imam Ali ndo aliosilimu mwanzo wakati hakuna hujja juu ya hilo. Hujja iko akhi. Sasa mumeona unafiki wa Ibn Taymiyyah. Taban ukitaka kuelewa, je, Ibn Taymiyyah alikinai baada ya hapo kwamba Imam Ali ibn Abi Talib Uislamu wake uko safi? Tufunue vitabu yake hii, kitabu chake hiki katika ukurasa wa 153 katika mujalladi wa hii iko na mujalladi mbili mbili, katika ukurasa hunu wa mujalladi wa 8 ukurasa 153 asema fakana islamu thalathati, basi ukawa Uislamu wa watatu hawa Abu Bakar, Umar na Uthman, mukhrijan lahum min alkufri biittifaqi almuslimin, ulikuwa umewatoa katika ukafiri kwa itifaqi ya Waislamu wote. Wa amma islamu Ali, ama Uislamu Ali, fahal yakunu mukhrijan lahu min alkufri, je, Uislamu wake ulikuwa ni wenye kumtoa katika ukafiri? Asema ala qaulaini mashhurain, kuna kauli mbili ambazo kwamba ni mashuhuri kwa ulama. Wa madhhabu Shafi'i, na madhhabu ya Shafi, anna islama sabiyi, ni kwamba Uislamu wa mtoto mdogo, ghairu mukhrijin lahu min alkufr, si wenye kumtoa katika ukafiri. Idhan mpaka hapa tumeona katika mujalladi wa 7 na tumekuja katika mujalladi wa 8, mpaka sasa bado Ibn Taymiyyah hajakinai, je, Uislamu wa Imamu Ali bin Abi Talib ulikuwa uko sawa ama hauko sawa? Ayuha aluqala, ayuha alalimun, ayuha alahrar, ayuha aluqala, oneni ibara kama hizi. Sasa mwataka binadamu kama huyu tumuite nani? Tuendelee kumuita Sheikhul Islami ama tutoe hukumu kulingana na maneno yake kama haya? Taban yati majnun akhar, yuaja mwendazim yuwasema hal anta adra bimaqalati Ibn Taymiyah min shuyukhik, wewe mbona wasema hivi kuhusu Ibn Taymiyyah? Kwa hivyo wewe mjua zaidi Ibn Taymiyyah kuliko mashekhe zako, mbona hawamkufrishi? Aqulu lahum naam. Sasa mpaka sasa hivi tushaona kwamba Ibn Taymiyyah yashuku fi islami al-Imam Ali. Sasa tuja akizungumzia Uislamu wa Muawiya ibn Abi Sufyan, tushasema kwamba hizo ni akwali za fuqahai ambazo kwamba zilikuwa zahusiana na mateka wale wa makafiri katika zile alfutuhat. Je, watazikwa katika makaburi ya Waislamu ama la? Kwa hivyo hizi ni mambo mengine, na kuhusu alimamu Ali bin Abi Talib haya ni mambo mengine. Kwa hivyo hatutaki kuzungumzia kuharif ama kuchakachua Ibn Taymiyyah maneno ya Imam Shafi, hatutaki kuyanukulu maneno ya Imam Shafi, hatutaki kuzungumzia ikhtilafu za fuqaha za ulama tarikhi. Wengine wamesema Uislamu alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, baadhi ya ulama wamesema alikuwa na miaka 18 hasa alimamu Ali bin Abi Talib. Taban tuyacha hapa. Sasa tukija akizungumzia Muawiya bin Abi Sufyan, sasa ndio mfahamu kwamba hadha al-insanu kana umawiya al-hawa. Mfahamu kwamba Ibn Taymiyyah lengo la kuandika kitabu hiki Minhaju Sunna, Minhajul Bid'a, lengo lake ni kuwadunisha Ahlul Bait na kuwainua Banu Umayya. Asema Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa, asema waqad suila an islami Muawiya, aliulizwa kuhusiana na Uislamu Muawiya, Majmuu al-Fatawa mujallad wa 4 sahifa 453, fa ajaba bihamasin shadidin qailan. Sikizeni alivyojibu sasa kwa hamasa kubwa kabisa, asema imanu Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Asema suila an islami, aliulizwa kuhusu Uislamu wa Muawiya, lakini akasema imanu, kaabir imana, kuna tofauti baina ya imani na alislam, si ndio? Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Kuna tofauti taban. Imanu Muawiya, asema imanu wa Muawiya bin Abi Sufyan tena radhiyallahu anhu, asema thabitun bin naqli al-mutawatir, imani yake imethubutu kwa nukulu ambazo kwamba ni mutawatir, wa ijma'i ahli alilmi, na ijma'i ya watu wa elimu. Aliulizwa an islamihi walakinahu abara anil iman. Kisha baada ya hapo akadai kwamba imani ya Muawiya imethubutu kwa nukulu ambazo kwamba ni mutawatir kabisa. Yani huu ni ushahidi ambao kwamba lau Hudhaifa ibn al-Yaman sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam angeliulizwa kuhusu Muawiya, wallahi asingelisema hivi. Sasa sijui yeye Ibn Taymiyyah haya ameyapata wapi? Allahu almusta'an. Kisha baada ya hapo akahawili, yani kusema si Muawiya afahamika alisilimu fathu Makka, akahawili baada ya hapo kwa ibara mbele za kidogo akasema kwamba Muawiya alisilimu kabla ya fathu Makka kwa miaka miwili.
Sijui Uislamu aliupata wapi sasa. Kisha baada ya hapo, sikia maneno hatari ambayo kwamba alosema Ibn Taymiyah kumuhusu Muawiya bin Abi Sufyan, akasema waman qala an Muawiyata wa amthalihi, na yeyote mwenye atasema kuhusu Muawiya na mfano wake, mimman dhahara islamu, katika wale ambao kwamba ulidhihiri Uislamu wao, wa salatuhu, na swala yake, wa hajjuhu, na hija yake, wa siyamuhu, na Uislamu wake, annahu lam yuslim, ya kwamba hakuslimu, wa annahu kana muqiman ala al-kufr, na kwamba Muawiya alikuwa bado alikuwa na ukafiri. Asema fahuwa bimanzilati man yaqulu dhalika fi ghairihi, basi huyo itakuwa ni kama ameelekezea haya maneno kwa wengineo wasiokuwa Muawiya. Yani mwenye kutilia shaka Uislamu wa Muawiya, tabana huko ulama waliomili upande huo, asema ni kama mtu aliotilia shaka Uislamu wa Abubakar na Umar na taban tutaona hapo mbele. Asema kama law iddaa mudda'in, asema ni kama vile kudai mwenye kudai dhalika hilo fil Abbasi wa Jaafar wa Aqil, yani kama mtu aliyokuwa na shaka ya Uislamu wa Jaafar, Aqil. Ya Ibn Taymiyah, ya munafiq, kwa nini wewe yani kila kitu, kwa nini wewe mishale yote uelekeza katika Baitu Nubuwa peke yake? Kwa nini usingesema kama yeshuku fi islami fulani wa alani? Kwa nini kama yeshuku fi islami Abbas wa Jaafar wa Aqil? Kwa nini? Una shida gani wewe na Baitu Nubuwa? Subhanallah. Asema fi Abi Bakar wa Umar wa Uthman, ni kama mtu mwenye shaka Uislamu Bakar na Umar na Uthman. Angalia maneno hatari. Asema wakama la widaa, asema mwenye kuwa na shaka Uislamu wa Muawiya, angalia anavyomtetea. Asema ni kama mtu aliodai anna al-Hasana wal Husaina laysa walada Ali ibn Abi Talib. Subhanallah. Asema yani mtu kuwa na shaka na Uislamu wa Muawiya ni kama mtu mwenye kusema wa Hasan na Husaini sio watoto wa Ali ibn Abi Talib, innama huma aulad Suleiman al-Farisi. Asema ni kama mtu kusema Hasan na Husaini watoto wa Salman al-Farisi. Yani hapa Muislamu yoyote ambaye kwamba mwenye Uislamu sahihi utajiuliza kwa nini mantiki kama hii ya kufanya mukarana huku kwa Hasan na Hussein, sijui ni kama mtu mwenye kusema hivi na Uislamu wa Muawiya kaful munafiqina, ambaye kwamba asha fi nifaqi ila mautihi, hakusilimu asasan wala hakuonja harufu ya Uislamu. Lakini angalia ufedhuli na maneno ya kifedhuli haya kwa mtu mwenye kuwa na shaka na Uislamu wa nani? Wa Muawiya bin Abi Sufyan, ambao kwamba faala al-afa'il ba'da mauti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na